Uno, due, tre, quanto. Na wasalimu kwa salamu ya Jamhuri, kazi endelee. Kwanza tumshukuru mama yetu kipenzi Mama Samia Hassan Suluhu kwa kutuwekea mustakabali mzuri kwa sisi vijana wake ambao at least tuna ushawishi japokuwa sio sana kupata riziki ndogo ndogo kama hizi. Na tuko hapa kwa ajili ya kuitambulisha bidhaa. Nafikiri ipo muda mrefu masokoni, ila sasa kitu inaweza kuwepo masokoni muda mrefu lakini watu wasikifahamu. Kwa hiyo tumekuja hapa kuitambulisha bidhaa mpya ambayo inaitwa Quality Chai. Ndio lengo la kuwaita hapa. Lakini bidhaa itafikaje mjini? Tumeona ili bidhaa ifike mjini lazima tuwe na watu wenye ushawishi katika jamii. Na ndio maana unaona hapa watu mashuhuri katika mitandao ya kijamii katika nchi hii. Kakaangu hapa, mdogo wangu jamani. Mdogo wangu unajua wewe.
Mdogo wangu wewe?
Wewe mdogo wangu mimi wewe.
Wewe mimi ni mdogo wangu.
Wewe moja kwa mwili tu mimi mkubwa.
Mtafute Mwambino muulize.
Kwa umri wako unasikia siku ile pale?
Sasa wewe muulize Mwambino.
Nisikize vizuri, kwa umri wako unasikia pale siku ile. Mimi ni mkubwa kwako.
Sasa wewe muulize Mwambino.
Mdogo wangu Mwijaku nipo naye hapa, nimesema kama kaka yake. Unajua mimi natoka katika ukoo ambao kidogo alhamdulillah riziki zipo. Kuna mwana mimi kumpa riziki mdogo wangu hapa Mwijaku. Nikasema mdogo wangu mwingine Dullvani naye tukamweka, lakini sikuitupa riziki kwa sababu ya kazi yao bora wanaoifanya kwa jamii. Ndio maana nimeamua kuwaleta hapa. Na si hawa tu, tunaye Juma Lokole pia atafika muda si mrefu, tunaye Mashalavu. Kwa nini tumechukua hiyo timu? Kila mtu tunataka tuguse kila sehemu. Mfano nikianza na Mwijaku hapa, Mwijaku ana ushawishi katika nyanja zote, nafikiri mnafahamu vizuri. Mwijaku anaingia mpaka chuoni pia, ana ushawishi mpaka chuoni. Nafikiri mnaelewa vizuri? Ushawishi wake ni mkubwa sana. Mwijaku ana ushawishi mpaka serikalini. Mwijaku kila sehemu anaingia. Mwijaku mpaka kwa Bongo Movie pia ashakuingia Mwijaku. Yaani ana ushawishi kila sehemu. Nikasema huyu nikimtumia na bidhaa yangu lengo lifike mbali, basi nitapata kitu kikubwa. Kadhalika Dullvani mnamfahamu vizuri. Watoto wa 20 wenyewe wasema wa 2000 wale. Watoto wa 2000 wote kuanzia wasichana wadogo wadogo. Wanamfahamu vizuri Dullvani. Wamama, nakumbuka siku moja tulikwendaga kutembea huko kulikuwa Tanga ile. Nimeona wamama jinsi wanavyompenda Dullvani, Allahu Akbar.
Kabisa. Na hiyo tabia uache.
Nikasema mdogo wangu ana ushawishi mkubwa. Alielewi.
Naambia amepangiwa.
Yeye huwa anafanya kazi.
Kapangiwa Mburahati.
Amepangiwa wapi?
Mburahati. Kuna mama mmoja mwenye hela zake.
Kwa hiyo kupitia Dullvani tukasema bidhaa yetu inahitaji mtu kama Dullvani kwa sababu ana ushawishi kwa mama pamoja na watoto wadogo wa kike. Kadhalika Juma Lokole mnamfahamu vizuri katika mitandao ya kijamii. Amekuwa ni mtu ambaye anafuatiliwa mpaka na wababa. Unajua sasa hivi umbea sio kina mama. Wababa wanaosikiliza na wanachukua connection nao. Yaani ukiangalia ile app ya dada yetu, ile app yake, ukifanya research ya asilimia 90, basi wanaume wana 60 na wanawake 40 tu. Alafu Masha, nafikiri mnamfahamu Masha.
Tuko sawa? Kwanza niseme alhamdulillahi rabbil alamin kwa kila riziki inayokuja. Riziki inapokuja kwenye mfuko wako unatakiwa umshukuru Mungu. Wapo watu wengi lakini ukaonekana wewe. Sema alhamdulillahi rabbil alamin. Hicho nakishukuru, lakini mmoja kati ya kitu ambacho nilijiuliza, mimi unaponiletea product wanajiuliza vitu viwili. Cha kwanza, asili na source yake. Napenda kuangalia asili na source yake. Usije ukatangaza bidhaa kumbe una promote nchi nyingine. Bwana Ricardo akaniambia kuna majani ya chai yanaitwa Quality Chai. Nilikubali kufanya kazi kwanza ni product ya kizalendo ya nyumbani ya Tanzania. Alafu sisi asili yetu ni kunywa chai. Kwa mtu ambaye amezaliwa akalelewa, maisha yetu sisi chai ya asubuhi ndo asili yetu. Kwa hiyo nikasema kwanza niwapongeze kuja na bidhaa ambayo ni ya kizalendo. La pili, misingi iliyowekwa na serikali ya awamu ya sita, namna gani uwekezaji wa ndani umepewa nafasi. Zamani vijana kujikusanya kuja na product ambayo tayari kuna product zingine kuna kuwaga na bureaucracy nyingi, lakini nipende kuishukuru serikali ya awamu ya sita imeweka mazingira rafiki kuweza kupatikana kwa bidhaa, wawekezaji wa ndani kuja na bidhaa kadha wa kadha. Sasa huu ni wakati wetu sisi wa Tanzania kuonyesha uzalendo wetu. Unajua uzalendo sio kubwaboja bwabaja mtandaoni. Mtu yuko mtandaoni anabwaboja mimi mzalendo mimi, hapana. Mzalendo ni vitendo. Vitendo vipi? Namna gani unaweza ukatumia bidhaa za nyumbani? Namna gani unaweza ukasupport vitu vya nyumbani? Wakati nazungumza kuhusu quality chai, Niliwauliza test walizokuwa nazo, quality waliokuwa nayo, jani la chai the way unavyotaka wewe ndio lenyewe wenyewe wanakupa product. Kuna jani la chai ukiliweka dakika 2 limekoza kwenye maji, na tunajua hali yetu, kuna muda mwingine unataka jani la chai likolee mbio mbio uamshe, lakini kuna wale ambao lovely soft life wanataka jani la chai liweze kumeng'enyeka taratibu. Unapata zote hizo, lakini nimeambiwa kuna quality ya tangawizi yote wanayo. Kwa hiyo huu ni wakati wetu wa Tanzania sisi kuanza sasa kuringa na product zetu, kuringa na bidhaa ambazo tunazijua asili yake. Uzuri wa kutumia bidhaa ya nyumbani, hata ukipata changamoto unajua ofisi ya kuja na kuja kuwauliza. Lakini kuliko kutumia product ya mbali unatakiwa imekuwa imported kutoka taifa fulani, likikupata la kupata huna pa kuanzia. Lakini hapa utafika Chang'ombe utaambia nimetumia tangawizi, kama sifa zake unawapa, kama cha kuongeza unawapa. Kwa hiyo ni bora tuanze kutumia bidhaa za ndani. Mimi ni muumini sana wa kutumia bidhaa za ndani, na mimi naishi kimwinyi. Unajua lifestyle yangu mimi napenda hata chai niandaliwe na mke wangu.
Nafahamu.
Yes, kwa hiyo asili ya chai sasa maana yake nakwenda kusoftisha maisha yangu, tayari naingia kwenye maisha ya quality. Na sisi tuliishi kwenye ndoa kidogo, ndugu yangu ulipata changamoto kwenye ndoa yako ya kwanza, lakini asili watu tunaishi kwenye ndoa huwa mke anajua wa kwanza kuamka ndani ya nyumba, na kitu cha kwanza anakuletea kitandani ni kitu cha moto.
Sahihi.
Ukiona upo na mke hakuletei kitu cha moto kitandani, hajafundwa. Lakini kwa sisi ambao wake zetu wamefundwa na wakafundika, kwa hiyo sasa hivi sasa hata uniletea maji ya chai ya kuhangaika, zamani alikuwa anahangaika anakoroga sana muda mwingi. Kwa hiyo sasa hivi anachukua jani la chai ya tangawizi analetea pale Ikolomero, nikienda ofisini likae vizuri. Kwa hiyo mimi niwapongeze Quality Chai, wametuletea chai zenye sample mbalimbali. Nimeambiwa kuna sample ya kukoza, kuna sample ya tangawizi, lakini kuna quality. Ukiona package yake kubwa, hata quality yake imeongezeka. Niwafiche ndugu zangu, niwaambie kitu kimoja, maisha sasa hivi yamebadilika. Unaweza ukawa una pesa lakini familia yako unaihudumia vipi? Me have friend of mine, Mapua ni mgumu kuhudumia familia. Sasa utanipa package hata tatu, mimi nitazideliver pale. Mtu ana watoto 24, ukiacha na wengine wanakata. Kwa hiyo ni wakati wangu sasa mimi kuweza kusaidia familia za watu ambao wamekuwa wagumu kuhudumia familia zao. Kwa hiyo utanipa packet 5 ziende kwa familia yao. Nafikiri 5 zitakaa miezi 6. Baada ya kumaliza mtafanya delivery, nitawaelekeza. Kwa sababu uzuri anakaa kwenye godown, wana wanakaa watu wengi mule. Kwa hiyo utanipelekea, nitakuwa nakuelekeza tu, leo peleka, unapeleka, kesho usipeleke, utanipelekea. Ni upendo, ni upendo. Mimi napenda kitu kizuri ni share na wenzangu. Sio kitu kizuri unakula peke yako. Kitu kizuri share na wenzako. Na nimewambia package mbalimbali, kuna package hii ya 500, lakini kuna hii 600 ya tangawizi, hii 500 ambayo sio ya kukoza, alafu kuna ile ya kukoza zaidi 500, lakini hii 3500.
500.
Umeona choice ilivyo? Na tuna zile package za mkanda sijui 100 100, Dulivani atakuja kuzielezea zaidi. Kwa hiyo tuna option, yes, hii hapo. Mtoto umeona vitu vyake vya kitoto. Sasa unampelekea Nana Dolls. Na huyu mtoto anatuzibia kwa Nana Dolls. Kuna muda unajihisi kajiweka, unashindwa kuandika kwenda hata DM. Tuweke wazi basi. Umpelekee na Nana Dolls. Kwa hiyo hizi ni bidhaa ambazo zinapatikana nyumbani. Yaani nyumbani kwako wewe. Sasa na sisi watu wa maofisini, ukiacha nyumbani, hichi unakuwa nacho kwenye gari. Ukifika ofisini, yes, ya tea bag hapa, unakuwa nacho kwenye gari. Kazi yako unachukua maji ya moto na kwenye kichupa chako unaweka. Kwa hiyo mimi ni kifupi niseme tu, hii ni bidhaa ambayo imekuja wakati sahihi, wakati rafiki. Ni wa maamuzi yetu sisi wa Tanzania kuwaunga mkono wa Tanzania wenzetu. Tuonyeshe uzalendo kwa vitendo, tuonyeshe uzalendo kwa malengo, na tutumie tukiwa comfortable kabisa. Na hapa natoa challenge kwa Watanzania. Yeyote atakayejirekodi video kisha akaonyesha anatumia bidhaa yetu ya quality, iwe ya kimkanda, iwe ya hii yoyote ile, akaposti, mimi nitampa shilingi 50,000 kutoka kwangu. Hiyo haihusu nyinyi.
Hatutaji tu hiyo.
Yes, akitagi then mimi nitariposti na nitampa zawadi ya shilingi 50,000 kwa sababu ni mzalendo wa kweli, anatumia bidhaa za ndani, na mimi ni mzalendo ambaye napenda watu watumie bidhaa za ndani. Huu ni wakati wetu sasa sisi kuenjoy maisha na vitu vilivyokuwa nyumbani. Karibu mdogo wangu Dulivani, mtu wa maana kabisa, njoo kae hapa uongee na Watanzania, mdogo wangu akusikie, na nimwambie una hela.
Mtu wa maana kabisa. Itangaza hapa kwenu. Kwanza ubora wake ni usasa. Yaani make ni kampuni ya sasa hivi bwana Mwijaku. Sio ya zamani.
Gen Z lifestyle.
Hebu angalia faida ya usasa. Leo hii uwanja wetu wa Benjamin Mkapa ndio ulikuwa uwanja bora ya kipindi cha 2006, ndio ulikuwa uwanja mkubwa katika East Africa hii. Sasa hivi ushakuwa wa kizamani. Hii 2006. No Camp imevunjwa, inajengwa uwanja wa kisasa. Na kujua ukisikia usasa maana mpaka vifaa vyake vile kuanzia nondo zile mpaka simenti yake itakayo ya kisasa. Sasa leo hii Tuna majani ya chai ambayo tunatumia toka hatujazaliwa. Hebu jifikirie. Toka hatujazaliwa Sheikh, tunatumia majani ya chai hayo. Mpaka leo hii pia yana ubora yale yale tu. Huo unakuwa ni uongo. Ndio maana walikaa kama Quality Chai wakasema Watanzania wanataka wapate kitu ladha ya kisasa. Yaani jani lipite katika chuma ambacho hakina kutu Sheikh. Yaani chuma ambacho kina ubora. Wenyewe wanaitaga nini ile? Kuna hii ugonjwa gani? Tetanus. Yaani chuma kina tetanus Sheikh. Toka mwaka 60 na ngapi huko? Uhuru bado mpaka leo haiwezekani. Lakini hapa hii unavyoiona ni kampuni yake na inatengenezwa humu ndani. Na kuruhusuni tukimaliza hapa mpite mkaangalie jinsi zile mashine zilivyokuwa mpya. Ndio ujue kwamba wanajenga bidhaa ambayo haina tetanus ndani yake. Kwa hiyo unatumia kitu kina ladha kwa sababu ni kitu cha kisasa. Sio tu usasa wa majani mpaka usasa wa kampuni. Kwa hiyo nafikiri haya majani haya unaona hapa, yani ubora wake ukiweka kwenye maji. Hii sana inafaa wafanyabiashara kama kina mama ntilie wa mitaani.
Nafikiri tena mkurugenzi, tupange utaratibu, lazima tufanye on ground activation.
Yaani yes,
Lazima tuende kama Tegeta Nyuki pale kwa akina mama tuwaulize na tuna test bidhaa yetu tukiwa live.
Kina mama sahihi, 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 sahihi,
Iko haja ya kufanya hicho kitu. Lakini mbali na hivyo, tukienda sehemu za stendi kwanza kuwasaidia, lakini kwenda kuonyesha testimonial, mtu atakapoitumia bidhaa yetu aseme bwana, quality ya bidhaa hii ni kubwa, tutamletea budget sio ndogo,
sahihi. Ndio.
Haina shida.
usitupe nyingi.
Simple sana.
Au sivyo unasemaje Tunaingia pale mama ntilie.
Umeona ubora wake huo? Yaani mfano kama mtu ana haraka yake, yaani unapotia kwenye maji tu hapo hapo inakuwa ishakuwa chai tayari. Hii nyingine labda ndio upo nyumbani, labda una haraka sana, basi nao yani kama suzibare unavyotaka nao inataka
Inakupeleka unavyotaka vile vile.
Na inakuwa vile vile. Ukisema nichelewe basi nao inachelewa. Ukisema una haraka nao inakuwa ina haraka. Kadhalika kuna tangawizi hapa. Nafikiri mnafahamu sasa hivi makoo yetu yamekuwa mtihani, mafua manini. Sasa hii inakuwa si mpaka tena ukanunue matangawizi sokoni huko. Yenyewe ina tangawizi ndani yake. Kwa hiyo ni maji yako tu ndo mchawi. Kilichobaki changanya, kunywa chai yako basi. Kwa hiyo tunaruhusiwa pia kama kuna maswali kabla nafikiri angeongea kwanza.
Na ongea kwanza mkurugenzi, mwakilishi wa mkurugenzi hapa.
Sasa karibu mkurugenzi, ili uelezee Quality Chai imeanza mwaka gani, kwa nini imekuja na hili wazo la Quality Chai.
Naam, poleni na kazi na majukumu. Napenda kuwakaribisha katika bidhaa yetu bora na nzuri na yenye ubora ambao tumezingatia viwango vyetu vya TBS kwenye chakula. Kwanza nizungumzie katika nyanja mbili. Nishindilie katika nyanja ya ubora aliozungumza ndugu yangu hapa. Sisi tunasema hatujatengeneza chai tu ili mradi chai. Tumetengeneza chai inayoendana na afya na ulimwengu unavyotaka kisasa zaidi. Kwa hiyo ukiacha kutumia chai yetu ya quality ni sawasawa kwa wale wanaotumia chai na kunywa asubuhi, sawasawa umekunywa chai, umekunywa maji ya moto na mkate usipotumia bidhaa hii, kwa sababu ni bidhaa yenye ubora mkubwa zaidi katika kiwango cha TBS na kuangalia vyakula. Ya kipindi cha nani, sehemu ya pili tumeangalia thamani na hali ndogo ya uchumi wa nchi yetu. Tumemfuata mtu wa chini kabisa, anaweza kutumia kwa pesa yoyote ambayo anayo kuanzia shilingi 50 mpaka shilingi 100 anapata product yetu.
Muoneshe mfano.
Yeah. Hatujawaacha wale wote
Shilingi 50.
wenye hali yao duni, wanaona hawezi kununua ili lote akazungumka nalo ndani, hawezi kuhifadhi, anaweza kununua hichi kimoja akatumia kwa matumizi yake, maisha yanaendelea.
Na hiyo
Tuna product ambazo ipo katika packaging tofauti tofauti, yani gram tofauti tofauti, kuanzia ndogo mpaka kubwa. Hii hapa tuna aina tatu. Hii anaosemea shehe haikozi. Hii tumemwangalia mtu ambaye ana matatizo ya afya ya kutumia majani. Sio lazima ukimbie majani, kwa sababu ukinywa chai inachangamsha ubongo, mwili wako, na pia inakufanya unakuwa unajifeel comfortable. Kwa hiyo tumia quality. Quality ni suluhisho ya mambo yote. Nisiongee sana kwa sababu mimi sio mwongeaji, niwaachie wenye jukumu lao, ila nawakaribisha sana kutumia chai yetu. Mtafaidika kwa mengi na tunawahakikishia bidhaa hii itawapendeza na mtaifurahia na mtatuletea majibu, na tutatoa promotion nyingi kama alivyosema shehe wangu MWIJAKU.
Kabisa. Yani immediate tunaanza
Yeye akitoa shilingi 50 Hiyo shilingi 50,000 mimi nitaongeza shilingi 50,000 kwa ataoweza kupost.
Makofi kwa tajiri.
Kimoja hiyo.
Utanikabidhi kabisa hela zote za mwezi.
Asanteni sana. Karibu sana. Nikuachie uendelee.
Labda
Anaendelea kufungua hapo. Momo amesema bwana, wewe una ushawishi na vyuoni. Sasa unatumia ushawishi gani, unatumia mbinu gani kuwafikishia marafiki zako wanachuo?
Yes, brandi kubwa. Mimi sio mimi across Afrika Mashariki. Mimi Afrika Mashariki.
Mwijaku ongelea hapa.
Mimi ninashawishi Afrika, ngoja nisogeze mic. Ndo nakuja. Mimi nina ushawishi Afrika Mashariki. Kwanza mimi ni msomi, hilo la kwanza, kwa hiyo najua wasomi wanapenda vitu quality, na ndio maana nimekuja kwenye quality chai. Ukiacha sehemu academic, sehemu yote ambayo unaona elimu inapatikana na ushawishi, kwa sababu mimi mwenyewe nimesoma, nimepitia katika hayo mazingira, hilo la kwanza. Kwa hiyo najua lifestyle, najua boom likikata watu wanaishije. Kwa hiyo ndio maana nimekuja na hii product nikasema nina ushawishi mkubwa. Lakini ukija hata mtaani, ukitaka kuja muulize girlfriend wako Mwijaku ni nani, atakupa sifa zangu, namna gani bidhaa najua kuzitangaza. Atakwambia ni yule anayevaa msuli akiwa anatangaza bidhaa. Sasa muulize msuli upi? Kuna misuli aina mbili. Kuna misuli ya Kimanyema na misuli ya Kiha. Ni misuli mitofauti. Kwa hiyo akikwambia pale utakuja kujua ushawishi wangu. Lakini kikubwa huwa nikitangaza bidhaa inamfikia mtu moja kwa moja kwa rika lote. Kwa hiyo nina uhakika na nguvu yangu niliyokuwa nayo, kwa sababu nimeishi maisha yote, nimeishi maisha ya kielimu, nimeishi maisha ya kimtaani, nimeishi maisha ya mtu ambao kuvimba, na nimeishi maisha ya kimaskini. Kwa hiyo maisha yote ninayo. Ukija kwenye expensive life mnaliona golf la bilioni 1.3. Ukija kwenye maisha ya kimaskini nimetoka Zura mimba chumba kimoja. Ukija kwenye maisha ya kati nimesoma kutegemea bumu. Ukija maisha ya shule ya msingi nimeishi kubeba mkeka na kubeba mfagio. Kwa hiyo maisha yote nimeishi, kwa sababu najua kila sehemu kitu gani inapatikana, bidhaa inahitajika na wanatumia kwa namna gani. Nimependa bidhaa zenu, bei zake ni reasonable price.
Tea bag nimeiona hiyo.
Kwa hiyo Mwijaku, kwa tarajio utawapelekea wanachuo hivi karibuni.
Nimeiona. Naam. Kila mtu, hata wewe nyumbani nakupelekea. Niwe na maamuzi yako tukiniruhusu. Kama shemeji yupo hata saizi nampeleka.
Bwana jamani, mimi niseme tu Merry Christmas, ndio eh?
Umeona?
Yes, and Happy New Year.
Nashukuru.
Jamani, kama mna maswali, mimi nitegemea waandishi mtasema hivi, tunaomba na sisi tuzipate hizo bidhaa tukazijaribu, ili mkiwa mnaandika maudhui yenu.
Uliza maswali, uliza maswali.
Ulizeni, ulizeni.
Okay, yule aliyouliza tea bag ni hii hapa. Hapa unabidi tuwe uwe na maji yako. Najua wanaokunywa chai wanaelewa jinsi ya kutumia. Kwa hiyo tuna product ambayo ipo imekamilika, haina mapungufu. Swali lingine, Titi kuiletea Tanzania bidhaa hii ya majani ya chai kwa kiwango kizuri, na hatutokuwa wavivu wa kuitengeneza bidhaa hii mpaka pale labda nchi tuseme iishe, dunia iishe, sio nchi, dunia iishe, tutaacha kuzalisha hii product. Basi Watanzania nawaomba waipokee, waitumie, watarudisha majibu kwetu bidhaa ilivyo.
Mwijaku, tumeona juzi kwa ufanyaji wako kazi msanii Diamond Platnumz na kazi yako kubwa unayoifanya. Na tumeona pia ni mtu wa karibu zaidi na